Amen, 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 amen. Mpenzi mtazamaji, nataka niseme asante sana, asante kwa ajili ya kunifuatilia, kwa kusubscribe kwenye hii channel. Nataka nikwambie karibu tena kwenye hii channel, kwenye hiki kipindi ambacho somo lake kubwa ni kwamba John 8:32, Yohana 8:32, na utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpendwa mtazamaji, nataka nikuambia kwamba wewe ni wa muhimu sana. Wewe ni wa muhimu sana. Ninakupenda kwa upendo wa Yesu Kristo, maana upendo ni komanda. Nafaa nikupende tu kila mara, kila wakati, tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Kweli wewe. Mpaka Mungu akaamua kuajia mwanawe Yesu Kristo wa pekee afe, ashuke hapa duniani, afe kwa ajili yako. Ai, upendo wa aina gani? Ni upendo ambao hauna kipimo. Yaani mtu kuja kufa kwa ajili ya unapendwa na Mungu Bwana, unapendwa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi si mwingine bali mimi ni yule wenu mpendwa ambaye anaitwa Laban Chivole, ama ukipenda Laban Mwenyewe. Karibu kwenye haya mafundisho ya neno la Mungu, na leo nataka tujifunze kitu hapa. Somo lake ni kwa nini inatupasa kusoma Biblia? Ni kwa nini inatupasa kusoma Biblia? Nataka uelewe, upate ufahamu. Ni kwa nini inatupasa kusoma Biblia? Ni kwa nini? Kwa ajili ya nini? Na usiposoma kwani ni nini itatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Basi na nataka uelewe kwamba kabla nianze, nataka uelewe ya kwamba Biblia imeandikwa kwa ajili ya watu wote. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Mungu aliumba mwanadamu. Watu wote wametoka kwa mwana Adam. Biblia imeandikwa kwa ajili ya mwanadamu. Biblia haijaandikwa eti wachungaji peke yao eti ndio watakaosoma Biblia na kufundisha, walimu wa neno la Mungu, eti maaskofu, eti madigons, eti mitume. Hayo majina makubwa makubwa, hayo majina tajika hayo. Hapana. Biblia imeandikwa kwa ajili ya kila mtu asome. Maana Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yafaa usome neno liingie ndani yako. Biblia si ya kuchukua na kuweka mahali penye unalala au kama pilo unailalia unasema, oh Mungu nalalia hii Biblia, mapepo wasinisumbue. Mapepo atakusumbua tu. Wewe chukua neno lenye liko kwa Biblia, soma, weka ndani yako, ndio litakusaidia. Hii Biblia ukichukua alafu uchome na kiberiti, uchome. Hii ni makaratasi tu. Unaweza choma hii makaratasi, sisemi ufanye hivyo, lakini kuna point nakwambia. Unaweza choma hii makaratasi, hii Biblia umechoma. Lakini kama tayari ulikuwa umesoma, umeweka ndani yako, basi itakuwa ya faida kwako. Lakini kama umechoma na ulikuwa hujasoma, itakuwa ni vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende straight kwenye kitabu cha Mathayo 4:4. Mathayo 4:4. Yesu Kristo anasema nini? Yesu Kristo anasema, Jesus answered, it is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Ina maana gani? Inamaanisha mwanadamu hataishi kwa chakula tu. Mwanadamu hataishi kwa chakula tu. Eti ikifika asubuhi umeamka, basi ni kawaida eti ukunywe chai, ukule lunch, akisha ukule sapa, eti sasa unaishi kwa mkate tu. Hiyo ni sehemu moja tu, lakini yafaa uishi sehemu mbili.
Uishi kwa mkate na tena uishi kwa neno la Mungu. Kwa sababu kuamka kwako, kulala kwako, kutembea kwako, kufanya kazi kwako, ni Mungu ndiye wa kwanza, ni Mungu ndiye ameamua iwe hivyo, si kawaida. Tunao wengi ambao hata leo hii hawajaamuka, wengine wamekufa wakiwa usingizini, wengine wamekufa kwa mambo tofauti tofauti, wengine wametangulia mbele ya haki, kiti cha haki, mbele ya hukumu. Lakini mimi nataka nikwambie, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mungu alinena ya kwamba utaishi, na wewe ndio maana unaishi. Mungu alinena ya kwamba wacha Laban leo aone siku ya leo, afanye maaishi, asimulie makuu, matendo makuu ya Mungu na afundishe. Mungu anajua ya kwamba wakati huu afanye niwe na afundishe neno la Mungu, na mimi nafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hataishi kwa neno, kwa mkate, kwa mkate. Mwanadamu ataishi kwa neno la Mungu. Okay. Hiyo ndio ya kwanza. Tunasoma Biblia because it is God's word. Ni neno la Mungu. Ni pumzi ya Mungu. Tunasoma Biblia kwa maana ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Ukifungua Biblia, hapo ndipo utakutana na Mungu akiongea. Ukifungua Biblia, hapo ndipo utakapokutana na Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua vitabu kadhaa humu ndani, utasikia Mungu anaongea. Ukifungua kitabu cha Isaiah chapter 1 verse 18, anasema, basi njooni tusemezane, asema Bwana, hata ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Anasema hivyo, anaongea hapa, anaongea hapa. Maana nayajua mawazo nayowasia nyinyi, si mawazo mabaya, bali mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu zote za maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea hapa. Okay, sitaki kukua hizo maana sitaki nitoke kwa somo letu, lakini nataka nikwambie Mungu anaongea hapa. Mungu anaongea hapa. Tunasoma Biblia kwa sababu ni neno la Mungu. Haya. Pili, tunasoma Biblia ili imani yetu imarike, ili imani yetu iongezeke, ili imani yetu iwe kubwa, ili imani yetu ijengwe kwa Mungu, mtu asitutingize. Tujue kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili, hakuna mwingine kando na yeye, na ni kupitia kwa kusoma Biblia ili imani yetu ijengeke. Basi chanzo cha imani ni nini? Imani inakuja aje? Imani inakuja aje? Okay, fungua na mimi kitabu cha Romans 10:17. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Nasema, now faith comes by hearing and hearing the word of God. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo tunasoma neno la Mungu ili imani ijengeke ndani yetu, na itachengeka ndani yetu kwa kusikia neno la Mungu. Nimekuambia Mungu ananena kwa Biblia. Yesu ananena katika Biblia. Roho wake ananena katika Biblia. Akawatumia watumishi mbalimbali ili wakapate kunena maneno hapa yaliandikwa kupitia kwa Roho wa Mungu. Ananena katika Biblia. Basi imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani yeyote ile ile, hata isiyotoka kwa Mungu, huja kwa kusikia, lakini ya Mungu huja kwa kusikia neno la Mungu. Wakati nafundisha haya mafundisho kwako, imani yako inajengeka. Maana hili ni neno la Mungu. Wakati unasikia hili neno la Mungu, imani yako inajengeka. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Na Mungu anataka uwe msomaji wa Biblia. Kwa hivyo imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi imani ni nini? Imani ni nini? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujue imani ni nini? Hebrews. Hebrews. Mwa kitabu cha Waebrania. Nataka tujue imani. Basi imani ni nini? Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hebrews 11, Hebrews 11. Waebrania 11. Natumia nakala ya Kiingereza hapa, lakini Roho wa Mungu ananisaidia kutafsiri, maana hii Biblia ya Kiingereza kuna maneno inaeleza vizuri zaidi. Ndio maana sija tumia ya Kiswahili sana, maana Biblia huandikwa kwa nakala tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unao uamuzi ni wako wa kuchagua nakala gani inakupendeza. Wengine wanatumia Good News, wengine wanatumia NIV, King James Version, New King James. Biblia ni aina nyingi. Sasa mimi nimeamua kutumia hii nakala ya Kiingereza, at least ndio ni flow. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 11 verse 1. Now faith is being sure of what we hope for. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, and certain of what we do not see, na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Ushawahi sikia mtu akisema, ai, mimi nilikuwa na imani na yeye. Mimi niko na imani na yeye. Mimi vile alikuwa akifanya hiyo kitu, mimi nilikuwa na imani na yeye. Ndio maana akapita mtihani. Mimi nilikuwa na imani na yeye. Yaani mwalimu alikuwa ana mark vitabu, soma la huyo mwanafunzi. Na alikuwa na imani hata kabla afanye mtihani. Mimi nilikuwa na imani na yeye. Imani ni kuwa na uhakika of what we hope for and certain of what we do not see. Yaani tunaamini kitu ambacho tunatarajia, kitu ambacho hakionekani. Yaani kama kwa mfano, hii ni lugha ambayo watu wanatumia, wanasema kwamba mimi najua hata kama wewe ni mgonjwa utapona katika jina la Yesu. Yaani niko na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Niko na uhakika ya kwamba utapona. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mimi niko na uhakika ya kwamba ukiujua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na ukweli uko katika Biblia, neno la Mungu. Sasa imani huja aje? Imani huja kwa kusikia. Haya, imani ni nini? Imani ni bayana ya mambo, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana. Verse 3. By faith we understand that the universe was created by God's word. Kwa imani sisi tunaelewa na tunatambua ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani. Unajua ni kwa imani kwa sababu sisi hatukuwepo, hatukuwa tumezaliwa wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu. Lakini tunaposoma neno lake kwa imani tunapata ufahamu wa kuelewa ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu. Wakati tunasoma kitabu cha Mwanzo, let there be light, and there was light. Let there, and he separated light from darkness. Let there be, let there be, let there be. Alikuwa anaumba ulimwengu. Tunaamini, hakuna kupinga, tunaamini kupitia nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mimi ninavyoongea hapa saa hii, mimi ninaamini ya kwamba samahani, unanisikiliza. Nina imani ya kwamba unaniona. Na mimi sikuoni, imagine. Lakini mimi nina imani ya kwamba ninaongea na watu. Saa hii mimi naongea hapa peke yangu. Saa hii niko hapa peke yangu, hakuna mtu. Niko tu na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sina mwanadamu yote hapa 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 penye niko. Lakini nina imani ya kwamba wananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani huja kwa kusikia, na imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yanayotarajiwa. Kwa hivyo kama ulikuwa unatarajia kitu fulani, nini na nini na nini na nini, soma neno la Mungu ili imani yako ikajengeke. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ikajengeke ndani ya Yesu, ndani ya Mungu, ndani ya Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kwa kipengele cha mwisho. Kwa nini tunasoma Biblia? Kwa nini inatupasa kusoma Biblia? Ili tusitanganywe. So that we will not be deceived. Ili tusitanganywe. Unajua ulimwengu tunaoishi sasa hivi, watu wameibuka na wanatanganya watu wa Mungu. Kuna wahubiri wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna watu walimu wa uongo, kuna waombaji wa uongo, vitu za uongo, za uongo, kushi, vitu kushi. Wakati tuko na kitu original, tunakuwa na kitu kushi. Kwa hivyo kuseparate, kujua kwamba hiki si cha Mungu, hiki ni cha Mungu, ni kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusoma neno la Mungu. Yafaa usome hivi vitabu zote 66.
Usome, upate ufahamu, ujue kitabu. Mtu akisema nataka kufungua kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, ujue Mwanzo huwa anasema nini na nini na nini na nini. Anaongea kuhusu uumbaji, nini nini, Abrahamu, nini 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 nini, anaongea nini, Yakobo, vitu Kain, Abel. Yafaa ujue. Akiongea kuhusu Exodus, oh, Exodus kutoka Misri. Yafaa ujue hizo vitu. Leviticus, vitabu zote yafaa ujue. Hapa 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 usome. Nilipopata ufahamu huu, nilianza kusoma neno la Mungu. Nilianza kusoma neno la Mungu kwa kurudia na kurudia na kurudia. Na unapoendelea kusoma unapata ufunuo, unapata ufahamu, unaelewa. Mtu hawezi akakudanganya. Mtu hawezi akakudanganya kuja kuambie Mungu anasaidianga wale ambao wanajisaidia. Iko wapi? Hiyo sijawahi kutana nayo kwa Biblia. Hakuna. Hakuna kwa Biblia. Mtu hata kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kiko kwenye hii Biblia. Unataka mke mwema? Biblia, soma kwa Biblia. Proverbs 31. Amewashinda wote. Ako hapo kwa Biblia. Unataka kazi? Kwa Biblia. Mambo yote, siasa zote ziko kwa Biblia. Masomo iko kwa Biblia. Kulima, kuvuna, kupata watoto, kila kitu kiko kwa Biblia. Uvivu tu, kila kitu kiko kwa Biblia. Wengine wakifungua Biblia wakitaka kusoma, usingizi wa ajabu unawaingia. Lakini yafaa usome Biblia. Na istahili eti usome Biblia kama gazeti. Hapana, ukisoma kama gazeti haitakusaidia. Ukisoma kama storybook haitakusaidia. Soma Biblia kwa ufunuo. Muombe Mungu akusaidie usome Biblia. Mimi naweza nikakwambia hivi, yafaa usome Biblia kama kuna aina ya roho fulani, Kuna kitu imesimama nyuma yako inajaribu kuangalia na wewe hayo maandiko na inaongea na yeye na wewe. Kuna mtu anaongea na wewe unaposoma hilo neno. Yafaa usome Biblia stahili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na usisome tu Biblia jinsi ilivyo tu. Eti nataka nisome tu bora nimesoma Mathayo nimemaliza, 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 alafu niambie watu nimesoma Biblia. Ah, hiyo ndivyo bwana. Biblia tunasoma kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Biblia si mashindano. Okay. Tunasoma Biblia ili tusitanganywe. Tusitanganywe. Mtu asikwambie eti ukichukua Biblia uende weke kama pillow itakusaidia eti mapepo hayatakusumbua usiku. Hiyo ni uongo. Ndio maana nakwambia hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Biblia inasema weka neno ndani ya roho. Anamwambia Joshua that, anamwambia let the book of the law, let this book of the law, let it not depart from your mouth, and from your heart. Meditate upon it day and night. Yaani utafakari usiku na mchana kuhusu tu neno, kuhusu tu neno. Yaani unakaa mahali unafikiri, ai, kwani Mungu kwani aliniumbaje kweli? Mpaka akaniweka Afrika. Ai, ai, Mungu ako na sababu. Haleluya. Ni nini Mungu anataka nimfanyie katika haya maisha? Mwili wangu ni hekalu la Kristo na anakaa ndani yangu. Soma Biblia bwana. Soma Biblia. Ni neno la Mungu. Soma Biblia. Okay. Ili usitanganywe. Kwa nini? Nimekuambia watu wengi wanatanganya siku hizi ili wapate pesa, ili wapate nini? Bila wao wanafanya wakanga, watu wanatanganya. Wanatanganya, watu wa Mungu anaenda huko eti leta kuku, leta nini, leta nini. Ah, kweli. Haya, Mathayo 24 mstari wa 4. Mathayo 24 mstari wa 4. Mathayo 24 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. 24 mstari wa 4. Biblia inasema, Jesus answered, watch out that no one deceives you, for many will come in my name, claiming I am the Christ, and will deceive many. Unaona? Mstari wa 4 na 5. Chungeni sana mtu asiwatanganye, Maana watu wengi watakuja. Yesu aliona hizi siku zetu ambazo tunaishi ndani. Watu wengi watakuja nao watatanganya watu wengi wakisema kwamba mimi ndiye Kristo. Chungeni sana, msitanganywe. Na itakuwaje ndio usitanganywe? Kwa kusoma Biblia. Kwa kusoma Biblia. Ukisoma Biblia hautatanganywa. Biblia uiweke, usome lile neno liwe ndani yako. Liwe ndani yako. Your word is a lamp to my feet. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Ni hili neno ni taa. Hili neno. Hata adui anajua. Ndio maana Ibilisi wakati alimjaribu Yesu, hiyo Matthew chapter 4, alikuwa anamwambia akiquote Biblia. Lakini Yesu Kristo alikuwa anamjibu akikataa maneno yake kutumia Biblia. So usome Biblia kwa sababu hata yule adui, hata yule mwovu anajua Biblia. Na ni vibaya sana yeye anajua Biblia na wewe haujui. Jaribu jinsi uwezavyo. Soma kwa mstari, soma kwa mstari baadaye baadaye. Mungu akusaidie. Some Biblia. Amen. Soma Biblia. Asante sana, asante sana. Ubarikiwe, ubarikiwe. Baba, katika jina la Yesu, naomba baraka kwa mtazamaji wangu, abarikiwe, asome neno, aliweke kwa matendo na litazaa 30, 60 na 100. Haleluya na zaidi. Ubarikiwe, ubarikiwe. Tukutane tena kwa mafundisho mengine hapa hapa. Amen, amen. Asante,